Maelfu ya wafuasi wa chama tawala cha CNDD-FDD walikusanyika kwenye mkutano wa hadhara huko Bugendana katika mkoa wa Gitega katikati mwa Burundi katika uzinduzi rasmi wa kampeni ya uchaguzi wiki hii. Wafuasi wa chama walikuwa wamevalia mashati yenye sura ya mgombea urais wa chama tawala Evariste Ndayishimiye. Rais aliyopo mamlakani Pierre Nkurunziza na Ndayishimiye walikuwa wamekaa pamoja, huku wanachama wa chama, maafisa wa kigeni na viongozi wa dini walikuwa wakiwaangalia wafuasi wakipeperusha bendera zenye rangi nyekundu, kijani na nyeupe na nembo ya chama tawala. Mgombea urais Ndayishimiye anasema,
Tugiye gutera iyindi ntambwe.
Tutachukua hatua nyingine kuelekea katika huduma za afya kwa watu wote na kuwalinda dhidi ya majanga na kuwapatia matibabu yanayostahili wale ambao wanaugua.
wagombea urais saba wanawania uongozi katika upigaji kura wa Mei 20 katika taifa hilo dogo la Afrika Mashariki ambako maisha yameendelea kama kawaida kwa kiasi kikubwa, huku mamlaka ikisema kuwa Mwenyezi Mungu atawalinda raia kutokana na janga la COVID-19. Mikutano ya chama tawala na ile ya upinzani ilifanyika Jumatatu na kuhudhuriwa na maelfu ya wafuasi, ambapo mikusanyiko kama hiyo mikubwa imepigwa marufuku katika sehemu nyingi za Afrika na kwingineko duniani, ingawaje upimaji umekuwa si wa kiwango kikubwa katika taifa hilo lenye jumla ya idadi ya watu milioni 12. Hatua chache za tahadhari zimechukuliwa hadi hivi sasa wakati wa kipindi cha kampeni ambacho kinamalizika Mei 17. Mwanasiasa mmoja mwanachama wa ngazi ya juu katika chama tawala cha CNDD-FDD amesema tume ya uchaguzi imetoa ndoo za maji na sabuni kwa matumizi wakati wa harakati za kampeni, lakini amekiri huenda hii ikawa ni hatua isiyokuwa na mafanikio. Tumebaini kwa hii haitakuwa na maana. Kila mtu ana hamu na uchaguzi. Tunalifikiria janga hapo baadaye, amesema mwanasiasa mmoja ambaye alizungumza na shirika la habari la AFP kwa misingi ya kutotajwa jina. Mpinzani mkuu wa Ndayishimiye ni Agathon Rwasa, mgombea wa chama cha upinzani cha National Council for Liberty CNL. CNL kilichagua Ngozi, ngome ya Nkurunziza, kwa ajili ya kuzindua kampeni zake siku ya Jumatatu na kuvuta wafuasi kutoka katika kila pembe ya nchi. Makundi ya kutetea haki yamewashutumu maafisa wa serikali na vijana wa kitengo cha chama tawala Imbonerakure kwa kuwashambulia na kuwanyanyasa wapinzani, waandishi wa habari na makundi ya kijamii kabla ya uchaguzi. Khadija Riami, VOA, Washington.